Huko kwenye mtandao wa X kumekuwa na mambo mengi sana na watu wengi pia wameendelea kuandika kuhusiana na Peter Msigwa kwa kile ambacho kimeendelea kutokea, huku walio wengi wakitamani kuona ni kwa namna gani anaweza kumchakaza ipasavyo Peter Msigwa kwa hususan wa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa Peter Msigwa pia amekuwa akiendelea kuweza kuandika mambo mengi, lakini pia akiendelea kuwakumbusha wanachama na wananchi kwa ujumla wa Tanzania kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa basi hii leo pia ameweza kuandika hivi, na nukuu hapa kile ambacho amekiandika, na ameonyesha moja kati ya picha ambayo yeye ameweza kuiona. Amesema hii picha ni ya mwaka 2010. Mwaka 2005 niligombea ubunge Iringa mjini kupitia TLP. Nilipata kura 8,000. Mgombea wa Chadema aliitwa Tangalile, kura alipata ni 2,000. Bega wa CCM kura ni 17,000. Mwaka 2010 nilipata kura 18,000 kupitia Chadema nikawa mbunge. Mwaka 2015 nikapata kura 43,000 nikawa mbunge. Who added value to who? Sasa hii ndicho ambacho alikuwa amekiandika mchungaji Peter Msigwa mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na watu ambao wakiendelea kuweza kuandika vilio vingi kuhusiana na yeye. Sasa walio wengi wakawa wanatoa maoni yao, akasema kama mchungaji anasaliti chama ni kusaliti waumini kanisani. Mwingine akasema sema acheni kusema pesa sijui ni nini nini, kila mtu anastahili apate pesa. Hapa Msigwa ilikuwa kama kaka yako anayemfuata mara tatu, pesa inamtakatisha kila mmoja wetu. Sasa ni kijana safi kabisa na ambaye anapenda kuona maslahi ya walio wengi. Mwingine anasema damu mzee ulikuwa kama jambazi kishoka hivi. Mwingine anasema ko ukienda kujiunga na shule, shule ni wewe tu ndo una add value kwa shule na sio shule ina add value kwako. Mwingine akasema kwamba wapasue mchungaji, tuko pamoja na wewe hata wakupasue kwa kiasi gani. Mwingine akasema nenda bwana wewe, acha kujitetea sana, unazingua hayo maneno hata kwenye kanga yapo. Tena ungekuwa Kenya walivyo serious na kauli yao ya kuchoma moto magari na nyumba, sasa hivi ungekuwa unatoa kauli za kulani. Sema ubongo wa staarabu sana. Wazee wenyewe wanaumia ndani kwa ndani. Kama unasaliti chama, je, waumini watakuwa na hali gani huko uliko? Mwingine akasema kwamba kwa hiyo bwana mchungaji, unaamini kabisa kuwa wewe ndiye uliipa Chadema thamani. Hivi mavazi ya kijani yana tatizo gani? Kwa nini kila anayevaa mawazo yake yanafubaa? Mwingine anasema kwa nini haukuendelea na TLP? Uli add value huko upate hizo kula 18,000 kupitia TLP. Hiyo haipingi Chadema, ndio imekufanya ukajulikana hadi CCM wamekuona una thamani. Ungekuwa TLP ungekuwa wapi hivi leo? Mwingine anasema 2010 CCM alikupigia kura baada ya wakubwa wao kumpeleka mgombea asiyemtaka. Hakushinda kwa kupendwa. CCM walikuwa wanakukomoa na kukuonyesha kwamba wanakuhitaji pia. Mwingine anasema mtalii wa kisasa anaona una mpango wa kufanya utalii vyama vyote Tanzania. Mwingine anasema nadhani mchungaji ungeacha hizi mambo hazikusaidii, ingawa kwa sasa utaona zinakusaidia kwa kuwa unajiona una nguvu baada ya kuwa mwana CCM. Ila kumbuka maisha ya siasa huwa hayatabiriki, na tumeona mifano ya wanasiasa wengi waliopotea kwa mwenendo kama kwako. Mwingine akasema kwamba ungetulia mahala ukala kwanza mpaka umalize, kelele zitakuwa zimepungua, halafu unaendelea na safari. Mwingine akasema kwamba ili ujue nani alimbeba mwenzie, cheki picha alivyo sasa. Mwingine akasema bado kuhamia kwenye chama cha wafanyakazi unakipa nguvu. Mwingine anasema huna shukrani, tunajua kilichokutoa ni njaa tu, Mr. Chairman hana shida yoyote huyu. Mwingine akasema kwamba haki huinua taifa, bali dhambi ni dhambi ya watu wote. Lakini akasema kwa hiyo 2025 utagombea Iringa kwa chama gani wakati Iringa mjini imeshika ilivyo na Jessica. Mwingine anasema mchungaji, naomba kuuliza hivi ile kauli yako uliyosema kwamba siku nikihamia CCM basi nyumba yako na majumba yako wananchi wazichome moto, je, bado inafanya kazi au imetengua? Mwingine anasema kwani hukubaki TLP hiyo 2010 ili upate hizo kula 18,000? Hivi ukiwa mchungaji ulikuwa hauamini unawachunga kondoo wako? Mwingine anasema yani leo hivi wewe ndio wa kusema Chadema ni chama kisicho na mwelekeo kwa kuwa kinaongozwa na mtu mmoja, pindi miaka yote ulikuwa naye huyo kiongozi. Leo hii CCM ndio iko duniani na yenye maono na Watanzania. Kama ni uchawa basi umepitiliza mchungaji. Mwingine akasema kwamba watumishi wa Mungu wa Kikristo hakuna asiyejua mfano hai wa Yesu alivyosalitiwa na Petro. Msigwa, trust me, hata Yesu angekuja duniani leo, wewe ni miongoni mwa watu ambao wangemsubiri Yesu tena vibaya mno zaidi ya kuliko ile ya miaka 2000 iliyopita. Mwingine anasema mchungaji, unapenda madaraka. 2005 ulipokosa ubunge TLP ukakimbilia Chadema, ukapata ubunge mwaka 2010 tena kwa miaka 10, ulipokosa tena ubunge ukakimbilia Chadema. Je, unatoa mafundisho gani kwa vijana wapenda siasa? Wajifunze nini kupitia kwako mheshimiwa? Mwingine anasema unataka kusema nini kaka? Tulikuamini sana kama wana Iringa, kwangu kama tumegombea sitapiga kura yangu kwako. Niliamini katika mageuzi lakini sijui nini kimekupata. Naamini huu ujumbe utausoma. Umetumaliza sana sisi vijana ambao tunakutegemea wewe kama kioo ambacho tunajitazama kupitia kwako. Mwingine sema haya mchungaji, maamuzi yako yaheshimiwe. Tunasubiri uanze kutukana viongozi wa kambi tuliotoka na kuongea maneno ya kejeli. Enjoy asali mbichi ambayo inaipata kupitia CCM. Mwingine anasema mchungaji, sisi tunaongea na watoto wako wa kike, wanasema umepaniki, hauko sawa, kila muda ni mbowe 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 mbowe. Mtu mzima unajiuliza tulimwambia unafanya nini, sijui yeye anajiuliza ni lini. Mwingine anasema hivi huyu mtu ana uchungaji kweli au ni anatafuta kujaza tumbo lake tu? Mwingine anasema ukitaka kujua hiyo value jiulize kwa nini hukubaki TLP ili upate hizo kura 18,000 mwaka 2010 na kura 43,000 mwaka 2015 ulienda ukajua kule bungeni. Mwingine anasema mheshimiwa, hivi unaendelea kusimama madhabahuni kuhubiri neno au ndo maswala ya ukweli na haki ya umeacha tulipotoka? Maana huko unapoenda katika watu 10, 7 wanalalamika CCM hakuna mwenye raha, na huko uliko sasa sio mfanyabiashara, sio mkulima, sio msomi uliokosoa ajira. Mtu mwingine akasema kwamba kagombea sasa hivi ndio utajua nani anaongoza thamani ya wengine. Tapeli mkubwa, tulikuwa na nyongo ukaona nikajua kuwa kumbe uko na tamaa sana. Karl Marx aliwahi kusema ujinga wa mtu hujulikana pale tu anapoanza kuongea na wewe ndio utamuona. Mwingine anasema umesaliti mabadiliko, iwe hivyo tutatumia sana kwa siasa za Tanzania, na kwa umri wako ni muda sasa wa kutumika mahitaji ya nafsi yako. Nina mashaka na muumini wako katika vyama, huwezi ukawa na itikadi na imani kwenye vyama vya sasa. Mwingine anasema watoroka Chadema kwenda CCM, wengi wakifika huko akili zao hupotea. Chunguza wowote, hata huyu Msigwa tayari tumpe mwezi mmoja tu, mtaona akili na mawazo yake. Mwingine anasema hapo zilipigwa simu nyingi, makamanda Zitto Kabwe na Halima Mdee wakaja kubusti na ushindi ulikuwa wa chama, nawe ukiwemo ndani. Kipindi ninaona haya nilisikitika sana kwa hiki ambacho nakiona hivi leo. Mwingine anasema njaa kitu kibaya sana, amesaliti kambi kwa sababu ya tumbo, umezingua kinoma. Na ulisema siku ukihamia sisi mwananchi wachome nyumba zako na magari, watu wana kumbukumbu nzuri, ila Mungu akujalie ukwendako. Mwingine anasema we mchumia tumboni, kama mchungaji huwezi kuaminiwa na waumini, je, nani atakuamini tena? Wewe si mvumilivu, hata ungetokea nini baina yako na mwenyekiti, bora ungetumikia ACT tungekuelewa, ila kwenda CCM du, niliona fakti zako sio za ukweli kabisa. Mwingine anasema mheshimiwa, usajili huu ulifanya umehaidimiwa mwaka 2025. Mwingine wa mwisho akasema wewe mzee nenda ukazeekee vizuri CCM, ushaona kwa Chadema wanachotaka unataka na wewe kwenda kula kodi zetu vizuri, na wewe wenzio sisi watu wa Iringa hata ungegombea tena usingepita. Babu wewe ulikuwa umekonda, hivyo umenenepa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Maneno yamekuwa ni mengi sana na maoni yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na Msigwa, namna ambavyo amehama kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi ni Ezekia Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.